Kuna mchezaji machachari na mchezaji hatari.
Mchezaji hatari,
Nyinyi mnapenda wachezaji machachari, kina Elia Mpanzu, Kibi Sawala.
machachari na sio hatari. Rudia kwa herufi kubwa.
Kuna mchezaji hatari na kuna mchezaji machachari.
Hatari, machachari, ndio
Nyinyi mnapenda mchezaji machachari, Elia Mpanzu, Kibi Sawala, Bernard Morrison, hao ndo wachezaji wenu.
machachari kama okay, ni machachari lakini si hatari.
Clatous Chota Chama ni hatari na machachari.
Oh.
Pacome Zouzoua ni hatari na machachari.
Ni hatari na machachari.
Wachache sana ndo hao X Factors.
Bana, ni Justine Kessy huyo wakati anashushia na maji na sisi tuna enjoy kweli kweli, lakini taarifa kubwa
Unamfahamu Eden Hazard wa Chelsea,
Yes, wa Chelsea,
Alexis Sanchez wa Arsenal, Philippe Coutinho wa Liverpool FC.
wa Arsenal, yeah. Coutinho, hatari
Hawa ni hatari na machachari, wanakupa vyote.
na machachari. Okay,
Sisi mi binafsi ni mshabiki wao hao, lakini nakaaga zaidi kwenye wale hatari kina Bruno Fernandes. Huu msimu tangu amekuja Manchester, EPL hakuna mchezaji aliyo contribute magoli kama yeye kwenye ku create chances, kufunga na kuassist.
ndio.
Mimi mshabiki wa wachezaji hatari, Max Nzengeli. Max atoi pass, she wangu. Awe
Na watu wanakereka sana hiyo kesi.
atoe ya nini?
Watu wanakereka sana hiyo.
Aso kazi yake.
Bwana, wewe ushawahi kukaa kibanda umiza Max akishika mpira watu wanavyozungumza?
Do. Na kocha gani alimweka nje?
Hakuna.
Kwa sababu akiupoteza atautaka.
Ndio. Energy anayo. Lakini shida kwa nini anapenda na kwenda na kwenda hata kwenye nafasi ambayo unaona anaweza kumpa mtu na akatokea mpira
Na anavyofanya yeye anafanya nani? Mbona mjaji hilo? Akikosea ndo kama vile kanda imeliwa kwenye radio. Msiwe hivyo.
Du.
Kila mchezaji ana playing style yake.
No.
Hayo ni maumbile yake yeye ya kiuchezaji.
Kabisa.
Mbona pale amsemi, mbona Pacome hasaidii kukaba kama Max? Mbona mumlaumu ikipotea ball? Mbona Aziz Ki mlikuwa mumlaumu ikipotea ball?
Mbona akabi?
Faisal anavopoteza mipira, turnover zile, Max ya kuachi, utajuta ukimnyang'anya mpira.
Watu hawalaumu. Lazima kufukuze.
Oh yes. Sasa hiyo faida walionayo Yanga, wanakuwa na double pivot ambao Mudathir anakuja kuwa extra. Wakaona haitoshi wakaweka triple pivot, anakuja na Duke Abuya. Yaani anakuwa wakikaba viungo katikati wanakuwa hawa, alikuwa anakuwa Aucho, Duke na Mudathir.
Watatu.
Wakati wa kuzuia zinakuwa triple.
Triple, yes.
Wakiwa wanashambulia wanakuwa triangle iliyokaa hivi. Huyu wa juu huyu Azizi, huyu Duke, huyu Mudathiri. Hapa nazungumzia hajaondoka Azizi.
Yeah.
Alivyoondoka huyu anakuwa Pacome. Sasa utasalimika kweli?
Hatari.
Niambie, unafukuziwa. Yaani wewe ndo Kagoma.
Yeah.
Nani?
Kagoma.
Yusuf. Alafu hiyo timu eneo lote la kiungo kuna Mudathiri, kuna Duke Abuya, alafu kuna Max Nzengeli.
Yes. Yeah.
Hivi utakuwa uta relax kweli?
Hapana.
Nianze tena. Wewe ni Kagoma, Yusuf Kagoma.
Wewe ni Yusuf Kagoma. Ndio.
Mtu kabisa. Ila timu inaanzisha mashambulizi inatoka. Yaani Simba ndo inatoka Simba.
Ndio.
Alafu ile timu ambayo inakuzuia ina viungo eti ambao wanajifanya washambuliaji.
Ndio. Washambuliaji.
Wanaojifanya eti Mudathiri, Max na Duke Abuya.
Washambuliaji.
Hawa viungo washambuliaji kweli hawa? Masiara. Yaani lazima watakutrap, lazima watakusandwich. Ndio ile mikwaju miwili ile.
Okay.
Kule juu kule, kule juu kule.
Yeah.
Kule yupo Pacome na Mzize tu. Pacome anapiga out namna hii. Ai! Yule Mwevoria. Kwa sababu ile Kamara anatamani amuite beki. Anatamani azibe goli.
Eh.
Anatamani atukane mabeki wakati.
Ndio.
Utamlaumu mtu. X factors.
Utamlaumu mtu.
X factor hiyo sasa.
Mwalimu Fadlu huyo.
Sina.
Sina. Alisema. Ile sio rahisi kusema lakini ujue mpaka unasema
Watu wampigia hesabu hujakumbuka kumbe katika mechi hizo sita ambazo Yanga ameshinda mfululizo, kumbe nne zote kafa Fadlu.
Sasa.
Yaani mpaka mwalimu anazungumza sio masiara ujue. Dakika za mwisho mwalimu ndo anazungumza kwamba anakosa nini.
Mimi ningekuwa wa kwanza kuja kusikia eti Fadlu ilitokea dili la Raja afu abaki. Wewe ungeweza kaka yako Fadlu.
Ni ngumu. Tena haraka. Yaani ukikataa na saini kwa ajili yako.
Ndani ya mwaka na nusu watu wamekukula mara 4.
Mara nne.
Kuna kukula na wamekukula.
Alafu je, wakati wanakukula ulipata bao?
Hata afu wewe unanichokoza.
Hamsi nazungumza.
Wewe hiyo sitaki mada hiyo.
Yaani kuna kufungana.
Mada ni kweli lakini sitaki, ndio sisemi sasa.
Brother Kesi, kuna kufungana.
Mada hiyo sijadili babu.
Nimekufunga mara nne, lakini kuna moja labda 2 2 3, 3-2, 3-1.
Sawa fresh.
Sasa inakuwaje mara nne unapasuka wewe tu?
Opponent ambao ni nyinyi ni title contenders
Yes.
katika dabi 4 mfululizo. Anachukua ngao za jamii 2.
Ndio.
Anachukua na ubingwa kwako. Maumivu ya Fadlu, I feel it. Vaa hivyo viatu.
Yeah.
Kakupiga ngao, kakupiga mechi ya ligi ambao umejifunga mwenyewe
Ndio.
kijili ile. Mpira unatoka nje kule wa Chama wa faulo. Kamara kona hata huwa hautoki na uleta ndani, Max kafika wa kwanza.
Yeah.
Kwanza angalia sharpness ya Max kufika kwenye mipira ambayo ni loose ball.
Yeah.
Na hii nawapeni hata mpira wa mwaka huu ambao Pacome goli ilikuwa analalamikiwa. Ule mpira ujue Dube alipiga ukawa blocked na mabeki wa Simba.
Ndio.
Max akawa kwanza kuchukua. Akakokota anaenda kule. Kumbe kamtoa Kamara kwenye eneo.
Yeah.
Kapiga huko Pacome kwa kwanza tena kuchukua loose ball. Simba wanakuwaga wapi?
Au ni shati.
Energy.
Yes.
Sasa yale ndiyo faida ya kusema timu ina watu wana vitu vya ziada.
Yeah, very sure.
Kitendo cha kunusa mipira iliyokufa. Imepigwa free kick, Kamara kaucheza. Kunatakiwa Shabalala awepo pale, Shabalala.
Yeah.
Kafika Maxi, anapiga goli. Alafu Maxi alikuwa anafunga ujue.
Yeah.
Kapombe akaublock. Nyuma yuko Musonda, Kijira akaona
Yeah, hatari.
Imo. Sasa hivi vitu vyote ndio uziada ambao unatokea kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Yes. Klabu ya Young Africans. Sawa.
Yes.
Bana, Justine Kessy, nataka tuzungumze sasa kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa. Young Africans anakwenda kucheza na Silver Striker tarehe 18 itapigwa na ngoma pia itakuja kurejewa Benjamin Mkapa. Kwako Kessy, unafikiri utakuwa ni mchezo wa aina gani ukiwatazama wapinzani wa Young Africans kwenye hii hatua? Yanga je, hapa atapata mchekea kupenya kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, ama mpira wa miguu ni dakika 90 tunasema usimdharau mtu yoyote yule ambaye unakutana naye?
Kwanza tusiwe wanafiki. Ukiona timu mpaka imefika hatua ambayo bado moja kuingia group stage, iwe klabu bingwa iwe kombe la shirikisho, hiyo timu ni bora kwenye nchi yake, na wao pia wana mipango yao, hata kama tulivyokuwa nayo sisi kwamba bwana hii tunaweza Benjamin atoki mtu, na wao pia wana naye huko, kama ni Salumu atoki mtu, kama wana rais wao ndo uwanja wao, umeelewa eh?
Yeah. Ndio. Yes. Yeah. Huko huko. Yes.
Kwa hata wao pia wana mikakati yao, wana Gerson Msigwa wao, wana Justine Kessy wao. Yani sasa hivi hapa Justine Kessy wao naye anahojiwa. Kuna Sisco wao naye kashika mic sasa hizi.
Kabisa.
Kuna Matole wao.
Yes.
Yani wao pia, yani kama sijui ninaeleweka.
Vizuri.
Yani mchezo huu ni mchezo wa dunia.
Kabisa.
Hii ni keki ya dunia. Football ni keki ya dunia.
Ya dunia.
Yani kila mtu anatamani, anasema hii icing sugar hii ya kwetu.
Kila mtu anataka amege. Kabisa.
Yani kila mtu anaamini huu ndo mwaka ule wetu ule ule.
Kabisa.
Na ukiangalia taifa hilo tunaloliongelea hapa, wao walipiga hatua kipindi fulani kabla yetu, kuna pahala.
Very sure.
Si ndio kina Banda kwao huko? Kwa nini wewe ulimleta Banda huko? Na ukamwita Wanda Kid?
Ni kwa sababu kule alifanya vizuri.
Wanao kina Banda kama milioni 6 wa Malawi. Sina maana mbaya, nakupa record.
Yes.
Hizi nchi yetu sisi imepakana na mataifa mengi sana. Ukiwa unaenda Mtwara utakutana na Msumbiji, kuna daraja.
Ndio. Ndio.
We got?
Yes, I'm good.
Ukiwa Ruvuma kuna Malawi.
Yeah.
Ukiwa Mbeya kuna Zambia.
Kuna Zambia.
Sijui kuna nchi gani, Rwanda, Kigoma nadhani, mkoa wa Kigoma Rwanda. Yes, kama nakosea Kongo sijui, lakini ndio hivyo.
Lakini kuna Arusha Kenya.
Kigoma Burundi hiyo.
Yaani hivyo point yangu nadhani unanielewa. Tuna mataifa tunapakana nayo.
Kupata vizuri sana. Yes.
Kagera nadhani ni Uganda.
Uganda.
Na hata ukimwangalia Aucho, ukimwangalia Wahaya wana vishabiano.
Unaona kabisa watu wanashabiana.
We good.
Yeah, I'm good.
Na ndio maana wachezaji wote wanaotokeaga Kigoma wanakuwa na viashiria vya Ukongo kabisa.
Yeah.
Mavazi, hairstyle, we good eh?
I'm good.
So Ruvuma kwa maana ya mkuu wilaya yake mashuhuri ni nini? Songea.
Songea.
Si ndio walikuwa wanatokeaga kina Mapunda kule, Steven Mapunda. Steven Mapunda Garincha. Winga hatari sana kwa kutokea hapa nchini. Simba alicheza huyo. Steven Mapunda Garincha, weka mbele pale.
Mapunda. Steven Mapunda Garincha.
Garincha. Ha. Yaani unaona uchezaji wa banda yule, yule Wanda Kid yule.
Yeah.
Wale mawinga machachari hatari wale. Songea walikuwa wanatokea wengi sana wale.
Okay.
Wana hiyo asili ya kuwa na mawinga, yani wachezaji wenye uwezo wa kucheza winga, yani wanacheza hatari winga. Kwa hivi vitu vina asili.
Yes.
Kwa sio kwamba Malawi eti ngonga ngongele, Jose Luis Miquissone si Msumbiji naye au?
Yeah. Msumbiji yule.
Yes, washapita wengi wa Tanzania namna ile, lakini Jose Luis Miquissone wa kipekee, exceptional.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Zambia si watu tunasongelea wa Mbeya, watu wa Mbeya. Chama vipi?
Chama mtu kabisa.
Kwa hiyo nadhani unaelewa point yangu. Kwa tunaenda kukutana na taifa ambalo pengine pia linafahamu taifa letu, linafahamu mpira wetu, na sidhani kama kutakuwa na nafasi kwa Yanga kusema eti hii mechi rahisi tutashinda kiurahisi tuka relax.
Yes, ni kweli.
Mimi sio mmoja wao, naamini kwenye hivyo.
Okay.
Na naamini kwa taasisi zetu zimeimprove siku hizi, iwe Yanga, Simba, Singida na Azam, hakuna hiyo timu ambayo inaweza kufanya hivyo sasa hivi kwa dunia yetu ya sasa.
Okay. Ndio.
Yes.
Yanga anakwenda kucheza na timu kutokea Malawi na wamemtambulisha kocha msaidizi pia kutokea pale Malawi kwa maana ya Mabedi. Unafikiri kuna faida Yanga ambayo wataipata kutokea kwa kocha msaidizi, kwa sababu pia na yeye anatokea pale pale Malawi, anafahamu vizuri Silver Strikers?
Wewe una kocha ambaye umempeleka kwenye hizo nchi hata za jirani.
Ni ngumu
Kwa hiyo unaona jinsi gani kuna knowledge ambayo wanayo kuliko yetu eh.
kabisa.
Ndio maana tumeweza kuchukua kocha wao eh.
Kabisa.
Burundi sio tunachukuaga makocha wao eh.
Kabisa, yes.
Kwa maana yake kuna elimu wanayo nzuri ya elimu ya mpira. Kwa hiyo tunaenda kupambana, sio kushinda.
Okay.
Timu zetu zinataka zikafanyaje?
Zinakwenda kupambana na sio kushinda.
Kupambana na sio kushinda, yes.
Yes. Yote kwa yote, nafasi ya Young Africans kwenye hii hatua.
Kubwa. 80 to 20 kwa wale, 90 pengine kwa 10 kwa wale. Sioni timu ambayo inaweza ikatokea, it's a football, right? Kwa sababu mpira wa miguu na mambo yake, lakini kwangu mimi hopeful tuna asilimia 75 mpaka 80 timu zetu zote hizi nne kufuzu kwenye hatua hizi za makundi, hizi mbili za shirikisho na mbili za klabu bingwa.
Ndio.
And I wish all the best zote nne. Ila Yanga ni timu hatari mno.
Mwalimu Folz, kibarua kizito tena hapa, huku baadhi ya wanachama na mashabiki kama vile hawamwamini amini hivi, lakini uongozi umeendelea kumpa nafasi apambane. Unafikiri ni wakati wa kuwaonyesha mashabiki kwamba huwa mwai?
Hii ni tangazo. Zawadi ya ku surprise na zawadi ya kuomba, ipi tamu?
Zawadi nzuri ya kusurprise, si kuiomba. Zawadi huwa haiombwi.
Fainali ambayo wewe ni underdog na fainali ambayo wewe ndio wanakutegemea kuwa bingwa.
Ndio
Ukishinda fainali ipi tamu?
fainali ambayo wewe ni underdog, alafu unakwenda kufanya maajabu.
Ushindi wa 4-0 au ufanye comeback, utanguliwe alafu baadaye ushinde 3-2, upi mtamu?
Mtamu, ushindi ambao wewe unatokea nyuma, unasawazisha, alafu unapiga kidude cha mwisho.
Folz anaenda kufanya comeback. Folz anaenda kufanya comeback kuanzia hatua hii ya kwenda kufuzu kwenda makundi, afu akirejea kwenye ligi, yeyote atakayekutana naye ndo atamuona ule mnuno una tafsiri gani.
Okay. Yeah. Okay.
Kuna jitu litapigwa kama jibwa.
Eh?
Kuna jitu litapigwa kama jibwa.
Jibwa.
Folz anaenda kufanya comeback.
Okay.
Inaenda kuanzia kwenye hii hatua hii ya kufuzu kwenda klabu bingwa. Mechi zote mbili tutazifuatilia, utanikumbusha.
Ndio.
Alafu baada ya hapo tutarejea kwenye ligi.
Sawa.
Kuna jitu litaenda kupigwa kama jibwa.
Kama jibwa.
Mkongoto, unajua mkongoto?
Au kisago.
Kichapo.
Bwana Justine Kessy, mimi nikushukuru sana bro, asante sana kwa muda wako.
Barikiwe sana Kings pamoja na Matole, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Yes. Amina.
Iwe heri kwenu, endeleeni kufurahia hii juice ambayo tunaiandaa kwa ajili yenu. Kuna joto kali sana hapa, tupo zaidi ya masaa 4.
Very sure. Kabisa.
Tunachokifanya hapa ili tuweze kushare yale ambayo si tunayo na wewe ambacho unataka ukipate. Tunaamini bando lako halijaenda bure kwa sababu umelitafuta kwa jasho, na ili jasho na sisi ndo muda huo kutoka sisi jasho.
Kabisa.
Yaani wewe kama unavyopata kwa tabu, na sisi ndo kazi yetu. Tunachuruzika, hawa vijana wanasimama masaa mawili matatu wananisubiri hapa, tunatengeneza content ili nyie mpate na sisi tupate.
Yes. Kabisa.
Kuna pahala tunakosea, tusameheane kwa sababu lengo ni kushibishana wote, nothing else.
Very sure. Mimi nikushukuru sana.
Barikiwe sana.